Hakuna sehemu ambayo mtu unaweza ukajipatia thamani kubwa ya maisha yako kama makaburini kwa urahisi. Leo nataka niwaeleze watu kuhusu kaburi au makaburi, siri zilizopo kwenye makaburi.
Wapenzi watazamaji wa Manara TV, karibuni sana. Hakika leo ni siku nzuri sana na tumekuja kumtembelea hapa mwalimu wetu Sultan Sheikh Sharif. Kikubwa zaidi ni kwa ajili ya kupata mwendelezo wa madarasa ambayo mara kwa mara huwa mnayahitaji, na leo nipo naye tena hapa. Hakika ni kipindi kirefu kidogo kimepita, lakini niwasihi tu endeleeni kufuatilia Manara TV, mtakuwa mnajifunza vitu mbalimbali. Hakika leo ni siku nzuri sana, lakini kabla sijaendelea, naomba kwanza nimsalimie kwa sababu anasema salamu inafungua na kuongeza mengi sana. Maalim, salamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Januari.
Naam, naam.
Naam bwana.
Kutoka Jawaab TV ndani ya Manara TV.
Manara TV. Tayyib.
Naam, ni muda mrefu kidogo tumepotea huku.
Alhamdulillah. Waswahili wanasema mcheza kwao hutunzwa.
Hutunzwa.
Manara ni kwetu.
Okay. Ni nyumbani.
Ni nyumbani. Kwa huku ndio kila kitu. Sawa sawa eh? Huku ndo kunako tufanya kwengine huko tukawa tukaonekana. Sawa sawa eh? Na kwa sababu hiyo basi nichukue fursa hii kuwaombea Mungu. Sawa, wote wote kwa namna moja ama nyingine walioshiriki kuisimamisha Manara TV.
Amin.
Mungu awajalie kuanzia kwake mwenyewe
El Bugatti Haji Sunday Manara.
Bugatti Haji Manara, Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Diwani wa Kariakoo, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri.
Naam. Diwani wa kata Kariakoo. Amin.
Mwenyezi Mungu aibariki kazi ya mikono yake, amsamehe madhambi yake, ampe nguvu katika majukumu yake.
Amin. Amin. Amin.
Uongozi ni jambo kubwa sana sana sana, na sisi tuko nyuma yake, tunamuombea Mungu asiishie kuwa diwani.
Naam. Naam. Amin.
Mimi namuombea Mungu Manara awe mbunge.
Amin.
Na inshallah Mungu atamjalia atakuwa mbunge, atamfikisha huko.
Inshallah. Amin. Amin.
Sababu kwanza huyu bwana ni kipenzi cha watu, hakika watu wanampenda,
Naam. Naam.
watu wanampenda kwa vingi, kwa mengi sana
Naam.
mno. Alhaqu haqu la yaanihi, ukweli ni ukweli tu.
Naam.
Ukweli lazima ukweli usemwe.
Naam.
Katika nchi yetu huyu bwana ana mchango mkubwa sana
Naam.
sana. Mimi sio mtu wa michezo, lakini niliipenda michezo kwa sababu yake. Nilikuwa naifuatilia michezo kwa sababu ya Manara yake.
Ya Manara.
Kawaingiza wengi sana katika hizi tathnia za michezo kupenda kwa sababu yake. Mpe mtu haki yake, msifu mtu, mpe mtu bwana, si khiana, ni kweli, hakika ni kweli.
Naam. Naam.
Huyu bwana Mungu amlipe kila la kheri.
Amin.
Lakini yeye kupitia yeye vile vile ndo hata sisi tumepata nafasi ya leo kuonekana na kuwafikia watu duniani kupitia yeye. Kupitia yeye ana thamani na heshima kubwa sana kwetu. Kwa hiyo tumuombee Mungu sana usiku na mchana, Mungu amlinde, Mungu amhifadhi.
Amin. Amin.
Na mimi insha Allah nasema kwa uwezo wa Mungu, Mungu atamjalia atafikia malengo yake.
Amin.
Alilolifanya ni kubwa sana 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 sana.
Naam.
Mwenyezi Mungu atamhifadhi na atamlinda na kila aina ya shari, na wote katika uongozi wa Manara TV wote tunawaombea Mungu, na mimi wako moyoni mwangu sana wote.
Amin. Amin.
Siku moja nifike bwana.
Kweli.
Siku moja nifike nije nitembee vizuri kabisa, nipaone bwana.
Naam. Karibu sana. Naam.
Bwana Mwenyezi Mungu ajalie kheri katika hilo bwana.
Amin.
Mimi nimefurahi kupata wasaa tena, fursa na bahati kama hii tena ya kufanya tena kipindi kupitia Manara TV.
Ndio. Naam.
Kwa sababu hii Manara TV ni katika chaneli kubwa Tanzania zenye nafasi kubwa.
Ukipata fursa na bahati ya kufanya jambo huko ni kumshukuru Mungu na kuwashukuru wenyewe. Kwa hivyo namshukuru Mungu nimepata tena nafasi hii ya kuweza kufanya tena kipindi madarasa tena yetu mengine katika mwendelezo na mfululizo wetu wa madarasa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hatukupaacha au kupasahau, hapana. Mtoto unapomzaa unamkuza, sawa eh? Akishakuwa mtoto yule, akishakuwa unajivunia naye. Ndio kawaida ya mzazi na mlezi. Kwa sisi Manara imetufanya tumefahamika, tumejulikanika. Sasa hapa tulipofika tunataka waendelee zaidi na zaidi kuwafanya watu wafikie mbali huko. Kuna watu wana elimu kubwa, wana ujuzi wa kila aina, lakini wanashindwa kufikia malengo yao kwa sababu hakuna kitakachowafanya wafikie huko. Umeelewa? Kwa nyinyi mmekuwa ni daraja kubwa mno kwetu. Tunawashukuru sana sana kuliko maelezo, haswa wewe bwana, umejitoa kweli kweli.
Naam.
Mungu akujalie kila la kheri.
Amin.
Na leo na jambo kubwa sana leo nitalisema hapa Manara TV sana, nitalisema hilo.
Naam. Okay. Naam.
Silisemi kwa sababu hii, hapana, nalisema ili watu wanufaike, watu waelimike.
Okay.
Sawa sawa bwana, watu wanufaike, watu waelimike, ili tuweze kupata radhi za Mungu.
Naam.
Mwenyezi Mungu atujalie kheri na baraka.
Naam.
Kwa hivyo mimi nimefurahi bwana, nimefurahi sana, nimefurahi mno.
Okay.
Leo nataka niwaeleze watu kuhusu kaburi. Leo nataka niwaeleze watu kuhusu kaburi au makaburi,
Naam.
siri zilizopo kwenye makaburi.
Naam.
Haya makaburi haya, makaburi yana siri kubwa sana. Sawa sawa.
Naam.
Makaburi yamegawanyika katika hali mbili. Kila kaburi unaloliona limegawanyika katika hali mbili.
Mbili.
Kuna kaburi ambalo ni bustani katika mabustani ya peponi, na kuna kaburi ambalo ni shimo katika mashimo ya motoni.
Ya motoni. Okay.
Ni maneno ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Leo sisi tunapita juu ya ardhi, tunapita makaburini, lakini hatujui tunapopapita ni sehemu gani, ni sehemu gani. Hakuna sehemu ambayo mtu unaweza ukajipatia thamani kubwa ya maisha yako kama makaburini kwa urahisi.
Okay.
Ukienda makaburini kuomba dua yako yoyote ile kwa siri ya waja wa Mungu wema waliolala pale, ukumbuke ukienda makaburini pale unaenda katika mabustani miongoni ya peponi.
Mama bustani ya
Na ukienda kaburini ukumbuke umeenda katika mashimo ya wapi?
Motoni.
Motoni. Zote ni fursa hizo zako wewe uliyekuwa hai. Angalia, ni kitu kidogo sana eh? Lakini hakionekaniki, hakionekaniki. Lakini hakuna jambo kubwa kama hili. Limewapandisha watu daraja wengi na daraja kubwa sana, na limewapa watu thamani kubwa mno.
Okay.
Ukiwa na kawaida ya kwenda makaburini ukaenda kuwaombea msamaha wale ambao Pale makaburini kwao ni mashimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Ukiwa na kawaida hiyo ya kwenda kufanya dua ili wale Mwenyezi Mungu abadilishe kuwa sasa katika mashimo ya motoni yawe ni mashimo, iwe ni bustani katika mabustani ya peponi.
Bustani.
Ukiwa una kawaida hiyo, sio wale, Mungu mwenyewe ana maneno anasema juu yako kwa hicho unachokifanya. Lakini pia unajitengenezea wewe salama yako utakapoingia kaburini. Hata iwe umefanya dhambi gani, atakuja mtu atakubadilisha na wewe. Kama kaburi lako sasa ni kaburi, mashimo katika mashimo ya watu wa motoni, atakuja mtu atakufanya wewe kaburi lako liwe bustani miongoni mwa mabustani ya peponi. Ila bado kuna jambo Mungu amekuandalia wewe, malipo yako yapo. Tena kuna aya ukizisoma makaburini zina malipo na fadhila kubwa kama Ayat Kursi. Mwenye kusoma Ayat Kursi hii makaburini kwa nia ile thawabu ya ile Ayat Kursi ikawafikia wale maiti wote waliolala pale, wenye adhabu Mwenyezi Mungu awapunguzie adhabu zao na awasamehe madhambi yao.
Moja.
Sawa? Wenye kheri Mungu awazidishie kheri. Basi kila herufi moja ya Ayat Kursi Mwenyezi Mungu anajalia anapatikanika malaika mmoja ambaye atakuwa anamsabihi Mungu kwa ajili yako wewe uliosoma ile Ayat Kursi mpaka siku ya Kiyama. Dogo hilo.
Kubwa sana hiyo.
Yaani huyo malaika kazi yake ni kumsabihi Mungu kwa ajili yako wewe Januari tu ulienda kusoma Ayat Kursi makaburini.
Tena moja.
Moja haitoshi. Mungu anakulipa malipo ya manabii 60. Ujira manabii 60 Mungu anakulipa wewe Januari kwa Ayat Kursi hii ukienda kuisoma makaburini.
Moja.
Tunapita pita tu makaburini, wakati kumbe inawezekana tukapata fadhila kubwa mno kutoka pale makaburini, tukayajenga na kuyatengeneza maisha yetu ya duniani na akhera. Hatuyathamini makaburi, tunapita pita tu. Kumbuka katika makaburi pale wamelala matajiri wakubwa wako pale. Kuna vipenzi vya Mungu mawali wamelala pale. Kuna wana wachuoni wamelala. Kuna watu wenye maelimu na IQ kubwa wamelala pale makaburini. Wow. Maraisi wamelala, mawaziri wamelala, watu chungu mzima. Na pia ukumbuke Januari kwamba waliokufa ni wengi kuliko walioko hai. Ile Ayat Kursi ukiomba pale makaburini ikawafikia wale maiti wote waliolala pale, wale wanakuombea wewe Mungu. Na dua ya maiti shekhe hairudi nyuma, kwa sababu yuko karibu na Mungu. Dua ya maiti ya marehemu hairudi nyuma, aliyelala pale kaburini na yeye sasa akanyanyua mdomo kukuombea we Mungu, dua yake hairudi nyuma. Ndio maana sisi tunaenda kuzuru makaburini, kuwazuru wale, tunaenda kutafuta fadhila za Mungu kwa kuwaombea wale Mungu. Kuna baraka za Mungu kwa wale, kwa kuwaombea wale Mungu tunapata baraka za Mungu. Mungu anatulipa vingi kama haya ninayosema hapa. Haya madogo shekhe, manabii 60 malipo yao kalipwe we mmoja, si kitu kidogo hicho.
Makubwa.
Kwa Ayat Kursi yako Mungu anajalia katika kila herufi malaika huyu mmoja Anamtakasa Mungu kwa ajili yako mpaka siku ya Kiyama.
Moja.
Huyo malaika yuko kwa ajili yako wewe. Leo utasema tusiende kuzuru makaburini? Haya malipo yote haya, hizi fadhila zote tumwachie nani? Wewe unatukataza tusiende kuzuru. Maana kuna watu wasema bwana bid'a bwana, msiende bwana. Mimi sijasoma hayo mambo, wako watu wa kubishana bishana. Mimi siwezi, sijasoma elimu hiyo ya kuyavitia.
Okay.
Mimi na elimu ya asili. Hakika mimi na elimu hiyo. Kiasi changu kidogo Mungu alichonijalia. Sisi tumefundishwa dini, hatujafundishwa elimu ya Uislamu. Tumefundishwa dini ya Uislamu. Makaburi haya yana fadhila kubwa. Ayat Kursi moja Mungu anakulipa malipo ya manabii 60. Tujitengenezee mazingira na mifumo hiyo kuyarahisisha maisha yetu.
Okay.
Katika hili yako mengi sana kusema, lakini naomba leo niweke nukta hapa.
Okay.
Hii nimeitoa jaza kwa watu wetu.
Naam.
Mwenyezi Mungu atujalie, atusamehe madhambi yetu.
Amin.
Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum wa minkunna. Naam.
Naam. Wapenzi watazamaji wa Manara TV, kwanza kabisa niwapongeze kwa kutenga muda wenu kuanzia mwanzo ambapo tulianza hadi hapa ambapo tumefikia. Hakika nyinyi ni watu wa thamani sana na tunawathamini pia na tunawapenda sana. Niwakumbushe pia kama bado hamja subscribe, subscribe kupitia Manara TV hapa, lakini pia tufollow kule Instagram kama Manara TV underscore. Niwasihi tu kwamba endeleeni kutufuatilia hapo Manara TV, lakini pia kule Jawaab TV vipindi vinaendelea. Kwa ukitukosa hapa, basi hakikisha kule Jawaab TV na unatufuata ili upate yale madarasa ambayo yanaendelea kutoka Manara TV Speed and Standard. Mimi naitwa Januari, nyuma ya kamera ni Chuda.